Zangu ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Ndugu zangu, nimeleta kwenu dawa ambayo ni nzuri, ni safi kabisa. Ni dawa ambayo inatibu maradhi mengi katika mfumo wa mwili wa binadamu, inasafisha na kuondosha maradhi mengi sana katika mwili wa binadamu. Inatibu minyoo, inatibu UTI, hii inatibu vidonda vya tumbo, lakini pia hata kama una maradhi ya kichawi, umefanyiwa vitu vibaya, vitu vya kichawi, hii inatibu. Umelala usiku ukaota ndoto, unalishwa chakula, unalishwa nyama, basi amini kwamba tiba hii itakwenda kukusaidia, dawa hii itakwenda kukusaidia. Hii ni mti mkuu, lakini imechanganywa na miti zaidi ya 7. Lengo na madhumuni ya kuweza kutibu na kusaidia watu wenye shida au matatizo mbalimbali. Lakini pia vile vile kuna wakati unaweza ukawa unapoteza kumbukumbu, kuna wakati mwingine unaweza ukawa unahisi mwili unakufa ganzi, aidha unasikia vitu vinatembea mwilini, basi amini kwamba tayari wewe umekwenda kupona. Kama unahisi una dalili hizo au una mambo kama hayo tayari. Lakini pia hata maradhi ya kijini, kuna watu wanatupiwa majini, wanapoteza kumbukumbu, wanapoteza ile hali ya kujiamini. Kuna wakati nafsi zao watu zinakuwa zinakwenda mbio. Basi hii dawa ni nzuri, endapo ukienda kuitumia itakwenda kukusaidia, itakwenda kukuweka safi na salama. Unasumbuliwa na UTI, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo vilivyo kisiri kabisa, hii dawa itakwenda kukusaidia kabisa. Maradhi ya kichawi, umekanyaga vitu vibaya, umelishwa vitu vibaya, una chare za kichawi, basi amini kwamba hii ni dawa nzuri, itakwenda kukusaidia wewe ambaye mwenye shida au maradhi kama hayo. Au kuna wengine wanapata haja ngumu, wengine wanapata haja inakuwa mithili ya kinyesi kama cha mbuzi mbuzi vile. Dawa hii itakwenda kukusaidia, itakwenda kukurekebishia katika mifumo yote ya tumbo lako, mifumo mizima ya mwili wako itakwenda kukaa sawa kabisa. Lakini pia dawa hii faida yake inakwenda kusafisha mpaka kibofu cha mkojo, inakwenda kuondosha maradhi ya UTI, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kusafisha hata damu iliyo chafu. Kuna watu wanakuwa wanajikuna, anawashwa, anajikuna, anakwenda hospitali anaambiwa damu yake ni chafu, basi anaweza akaitumia hii kwa niaba hayo. Lakini pia ina faida nyingi kwa watoto wa kike hata watoto wa kiume. Hii inatibu mpaka nguvu za kiume. Kwa wababa waliopoteza uhalisia wa kufanya kazi ya tendo la ndoa, basi hii inakwenda kukurudishia kabisa. Kwa we mama unasumbuliwa na chango la uzazi, endapo ukienda kuitumia hii dawa itakwenda kukuacha salama. Kuna mtu mwingine anakuwa anahisi harufu mbaya ukeni, harufu mbaya sehemu zake za siri, basi hii dawa ukienda kuitumia itakwenda kukuacha salama kabisa, itakwenda kukuacha safi na salama kabisa. Ndugu zangu, tiba, miti halisi, miti ni dawa, miti ni tiba. Tunaitumia majani, tunatumia magome, mpaka mizizi yote tunaitumia katika masuala yetu ya tiba asili na tiba mbadala. Unapokumbwa au unapokuwa na tatizo hilo usisite. Lakini pia licha ya hivyo, tuna dawa aina mbalimbali. Tuna dawa za kusafisha nyota, kuweka mivuto ya mapenzi, mivuto ya biashara na mambo mengine. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji tiba, utakwenda kuipata kabisa kwa uwezo wa